Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina yangu naitwa Alhaji Sheikh Hashim Kamgunda, mwenyekiti wa Taawanu Taifa, Taawanu ya kimataifa, lakini mimi Taawanu Taifa. Leo tena tulikuwa na Sheikh Sharifu Hussein Al Biidh kutoka Kenya na msafara wake wa watu zaidi ya 40. Leo tulikuwa katika mji wetu wa manispaa ya Bukoba. Tumezungukia mambo ya msingi, tumekwenda katika kituo cha kulea watoto yatima cha Uyacho, alafu tumetoka tumekwenda kituo cha Tahfidhul Quran, lakini tumetoka tumekwenda msikiti wa Bilele, wamezungumza na waumini. Tumetoka tumekwenda Kashai, kituo cha kulelea watoto yatima, Nusuru Yatima. Wameonana na yatima, wameonana na walezi wa vituo hivyo. Lakini tumetoka pale tumekuja msikiti wa Jamia, msikiti ambao umefunguliwa hivi majuzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa ndiye mgeni wa kwanza, lakini mgeni wa pili katika msikiti huo amekuwa ni Sharif Hussein Al Biidh kutoka Kenya. Naye amepata kuongea na waumini, wamempokea kwa furaha na bashasha, na kwa mizunguko hii watu wameambizana, wamemsikia anaomba dua kalikali nzito nzito. Kwa hiyo watu wamekuwa wengi sana kupokea ile dua. Tunaomba watu wengine watakaopata taarifa kama hizi wajaribu kufuatilia tutakuwa wapi na waweze kupata dua, wasikose baraka kama hizi. Kesho tutakuwa Bukoba vijijini, tuna kazi za kukagua maendeleo ya Bukoba vijijini. Insha Allah, Allah tuhifadhi na awahifadhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Taawanu sio taasisi ya kitaifa, ni taasisi ya kimataifa. Makao makuu yake yako Uingereza. Shekhe, nimekosea? Yako Uingereza. Kama itampendeza na kupitia msafara wetu na juhudi ya masharifu na dua hii, Taawanu ianze kutambaa kwenda Kenya, iingie Kenya, iende Uganda, isambae, kwa sababu ni taasisi ya kimataifa. Inafanya kazi Tanzania, inafanya kazi Kenya, inafanya kazi mpaka Uingereza. Makao yake makuu yako Uingereza. Kama nitakuwa nimekosea atarekebisha, lakini inshallah Sharifu, tunakuomba pia uje umuombee dua huyu bwana. Na mimi nimesema hilo, nimemuombea mimi sasa.
Nilimwambia mwenyekiti wa Taawanu, kwa kuwa umesema hiki ni chama cha Taawanu, lazima kusaidiane. Kwa hivyo kusaidiana ni kuiendesha kama ulivyosema ni cha kimataifa. Kenya ni mataifa, Tanzania ni mataifa, kila mahali.
Kwa majina naitwa Dr. Hafidh Abtwahiyu Katakweba. Currently nipo Bugando, lakini kwa kushirikiana na Taawanu Islam tumejaribu kuanzisha hii huduma katika mtaa wetu wa Katoro ambao ulikuwa na ufinyu wa huduma hii. Taawanu na Zahara Pure Drinking Water ni wadhamini wakubwa wa kituo hiki. Sasa tunapoona uwepo wa hiki kituo, hatuwezi tukaacha Taawanu nyuma, lakini pia hatuwezi tukaacha Kagangana Limited Company nyuma. Sasa nashukuruni sana, lakini pia naomba shukrani zote na shukrani zenu zote ziendee hivi vitu viwili, maana ndo vimewezesha sisi tuwe hapa leo kwa aina moja au nyingine. Tuna kituo chetu, kituo chetu ni kidogo kwa jengo, lakini ni kikubwa kwa huduma zilizoko hapa. Tuna jumla ya wafanyakazi 8 ambao wako hapa, ukiniweka mimi ni mtu wa 9, lakini tuna jumla ya vipimo 21.
وأنت على كل شيء قدير. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب دعانا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم جازي هؤلاء الذين قد بنوا هذه المستشفى يا رب، ومنهم هؤلاء أهل التعاون يا رب، اجعلهم تعاونا للخيرات جميع الخيرات يا رب العالمين. ومن أبرزهم أخونا هذا الشيخ الحاج هاشم، اللهم وفقه ومن معه ومن لديه يا رب العالمين، ومن يعاينه يا رب العالمين في معاونة هذه يا رب العالمين. اللهم أعينهم بالخيرات، اللهم أعينهم بالخيرات، اللهم أعينهم بالخيرات، وافتح لهم أبواب البركات، وافتح لهم أبواب البركات، اللهم افتح لهم أبواب البركات، ووفقهم لكل خير يا رب العالمين. واجعل هذه المعاونات الذي يفعلون أهل لجنة التعاون، اللهم اجعل سببا لدخولهم الجنة، اللهم اجعل سببا لدخولهم الجنة، اللهم اجعل سببا لدخولهم الجنة.
Alhamdulillah, Sharifu na msafara wetu tulionao, mimi kwa majina naitwa Alhaji Sheikh Khalid bin Alhaji Sheikh Mustafa bin Alhaji Khalid bin Siddiq, Allah waghafurie wazee wetu walipolala. Tuna furaha kubwa kuwapokea na tunawaahidi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala mtakaa kwa amani hapa, kwa sababu kata nzima inajua kwamba tuna wageni.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo naomba mjisikie wenyeji, mtapokelewa kwa amani kama mlivyofika, na tutakaa na nyinyi inshallah kadri Mwenyezi Mungu muda atakaowaweka, mtakuwa kwenye amani na furaha.
Hatuna makubwa, lakini mazoea yale ya kupokea wageni yanatufanya kwamba turidhike na namna tutakavyoweza kuwapokea. Kwa hiyo sisi tuwatekee Mwenyezi Mungu alete taisiri katika ziara zenu hizi, awalipe thawabu njema, awahifadhi kuanzia katika ziara mnazozifanya mpaka Allah atakavyowarejesha tena salam, na aendelee kuwahifadhi dawamu daima.
Hii sisi kama watoto wa mzee Sheikh Mustafa marhum, kwanza imetupa deni kubwa, deni ambalo naamini si rahisi kulipa, kwa sababu kama mzee angekuwa yuko hai tungesema kwamba mmevutwa kwa sababu ya uhai wa mzee, aje waone usoni, aone kwamba mmefika, lakini mmedhamiria yani ile imani, ikhlasi na mahusiano kati yenu na wazee. Mmeamini kabisa kwamba hata kama mzee hayupo, yale matawi yaliyobaki yanaweza at least angalau yakameza shauku tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo tunawashukuru sana katika hilo, na tuombe Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na baraka zake akulipeni jaza ambazo ni zaidi ya matarajio yetu na ya kwenu.
Sheikh Mustafa alikuwa ni walii wa kihakika, sio kubahatisha, na alikuwa ni mwanachuoni. Mimi nimepambana naye katika maisha yangu mara mbili hapa Bukoba, na nimepambana naye Dar es Salaam katika zao ya Sheikh Muhammad Nasr. Na alikuwa ni mtu mwenye msimamo, alikuwa na msimamo hali ya juu. Akiwa ameasisi jambo lake haliachi hata kama na nini. Hata ukamwambia lugha gani, maadamu ameliasisi hawezi kuliacha. Alikuwa ni mtu ana istiqama. Sheikh Mustafa nimeamiliana naye, namfahamu. Alikuwa apenda sana wageni kama mlivyosikia, na alikuwa na adab ya hali ya juu juu ya Ahli Baiti Rasulillah.
Huu ni msafara wa Majma'ul Ahbab ukiongozwa na Sharif Hussein Ali Al-Bidhi, kipenzi cha watu. Wako watu takriban 40 hapa. Kama mnaona msafara huu unaelekea, huu msafara unaelekea kwa Mufti wa Uganda, na huyu unamuona ndio Sharif Hussein mwenyewe, msafara wake ukiwa umetangulia mbele, anahakikisha wote wamepita, ndio na yeye anapita. Naam, kama mnavyoona msafara ukielekea huku, alhamdulillah, alhamdulillah.
Na taasisi ya Taawanu Islamic Foundation, kwa kuwa tumekuwa bega na bega na wao usiku na mchana. Tumekuwa ni watu ambao tumekuwa tukishirikiana nao kwa hali na mali. Bibi huyu alipokuwa akiishiwa chochote, iwe usiku, iwe mchana, iwe saa 8, tumekuwa tukimwamsha Haji Hashim Kamguna na familia yake kuweza kutatua tatizo hili, kwa sababu hapa tumekuwa hatuna ufadhili wa kudumu, lakini ufadhili ni kama mnavyoona sisi tulivyokuja hapa ndio tunategemea gurudumu hili la watoto hawa tulisogeze mbele, na inshallah Mwenyezi Mungu alishatuahidi hawa watoto.
Allahu Akbar.
Umeona? Na watoto mnavyoona afya zao ziko vizuri, na huyu mama anawalea kuanzia afya, anawalea chakula, anawalea maradhi na maadili. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
وأسألك يا رب العالمين حربا لأعدائك وسلما لأوليائك من الناس والمعاد بعداوتك من خلفك من خلقك.
الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع المقربين الشهود. تسبح إلا له. نورا في ونورا في سمعي ونورا ونورا في ونورا في ونورا إلا أنت يا حي يا قيوم لا حي يا قيوم لا إله.
صلوات الله عليه وسلم. الله كفر عنا ذنوبنا وغفر عنا سيئاتنا. مرحبا أنت غفار الخطايا وذنوب الموبقات. مرحبا ربنا.
Msafara wa Majmaul Ahbabi Tanzania ukiongozwa na Sharif Hussein Ali Albidhi hapa umefika katika sehemu ya Nyabanga, na hapa tunaelekea kwa imamu wa mtaa huu wa Nyabanga, Sheikh Abubakar. Inshallah, shukran. Hapa tunaelekea nyumbani kwake Sheikh ambaye ni imamu wa hapa, anaitwa Sheikh Abubakari, na huu ndio msafara wa Majmaul Ahbabi. Tunaenda kumtilia fatiha katika nyumba yake ambayo anaendelea na ujenzi nayo. Inshallah Mwenyezi Mungu amtilie kheri kwa baraka ya mahabaibu na msafara wa Majmaul Ahbab.
Alhamdulillah, msafara wa Majmaul Ahbab ukiongozwa na Sharif Hussein Ali Albidh, kipenzi cha watu, unao zaidi ya watu 40 ukiwa hapa umefika katika ofisi ya Mufti, na hapa unakaa kwa ajili ya kupata chochote. Hii safari ya Majmaul Ahbab ni safari ya Afrika Mashariki, maana watu wamekusanyika Afrika Mashariki, wameanza Kenya, Tanzania na Uganda, lakini pia wameongezeka, kuna watu wa Sudani hapa. Alhamdulillah, alhamdulillah, ni habari kubwa sana katika mapokezi haya. Tunashukuru sana kwa mlezi wetu ambaye ni muunganishi wa harakati hizi ambazo watu wengi wamejitokeza, naye ni Sharif Hussein Ali Albidh, kipenzi cha watu. Lakini thawabu nyingi zimfikie Sharifu Imamu Rahil Sharif Muhammad bin Said Sharif Albidh, kwa sababu kazi hii ni yeye ndio alikuwa akiunganisha namna hii. Leo hii alhamdulillah tunaona kwamba Sharif Hussein akiunganisha watu. Huo ndo mufti wa Uganda anakuja kumsalimia msafara wa Majmaul Ahbab Tanzania ukiongozwa na Sharif Hussein Ali Albidh, kipenzi cha watu.
نعم مرحبا. يا لنا مرحبا، بسم الله، جزاك الله خير، شكرا شكرا، شفناك شفنا الخير، جزاك الله خير. فرح معك حسين علي البيض، حسين علي البيض، خالي سيد محمد المرحوم سيد محمد هو خالي أستاذي، نعم هو خالي وأستاذي في علم، أيوة شقيق للأم، نعم هو الذي رباني وعلمني. نعم شكرا، جزاك الله خير، شكرا.
Sheikh munene masharifu batule wali eyo ne Sheikh Abdul
Nisalimie.
Washarifu wa Sheikh Abdul Malik naibu mufti.
Inshallah. Sawa.
Naye nga batuuze Hussein Ali Al-Bidhi. Nina mukadde waffe ono Haji, omuyizi omukulu wa muzeeyi yennyini Salim Al-Bidhi yali ono ya Ibrahim Sadallah ono awangalira Kakamega, naye Haji aweza Busiraamu Kakamega wano Kenya.
الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إننا في بحر مغرق خذ أيدينا سهلنا أشكالنا يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إنه في بحر مغرق خذ أيدينا سهلنا أشكالنا. اللهم ألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام. اللهم اجعلنا متحابين متعاونين متراحمين متعاطفين متزاورين يا رب العالمين. اللهم احفظ لشيخنا مفتي، اللهم احفظه من شر حاسد حسد ومن معه ومن لديه ومن يشاركه يا رب العالمين. اللهم احفظهم من شر حاسد حسد واحفظهم من الحسد والسر والفتنة.
Nambuuza alaikum subhana ustadha Saad ono dai mukulu nnyo bw'ogenda ku mukutu ajja kuwomula essaawa yonna abeera okwo.
سالم سالم
So inshallah ndowooza embeera y'obudde ono Muhammad Ibn
أيوه سالم، هذا سالم من مومباسا كينيا. أيوه سالم.
So inshallah.
هذا الشيخ سالم، يعني الشيخ سالم هذا حفظه الله متعنا الله بحياته. Ametupokea na kwa furaha na bashasha, na tuko naye mpaka leo tangu tumeingia Jumatatu, Jumanne tuko naye, leo Jumatano tuko naye bado, alhamdulillah, tuko na sisi katika harakati hizi. Tunashukuru sana na tumeona mengi na tumeelimika kwa mengi. Iliyobaki kama tuliambiwa ni dua, tuombe dua. Kila mtu ana haja yake, na ni siri baina yako wewe na Mola wako. Mwenyezi Mungu ajua siri na zaidi ya siri.
Alhamdulillah, huu ni msafara wa Majmaul Ahbabu Tanzania. Alhamdulillah, ukiongozwa na Sharif Hussein Ali Al-Bidhi, kipenzi cha watu. Kama mnavyoona msafara huu sasa unaondoka, una zaidi ya watu 40, na hapa unasindikizwa msafara ukiteremka kwenda kwenye gari kwa ajili hapa wanaagana na wenyeji wao. Alhamdulillah, kama mnavyoona harakati si ndogo hapa Uganda. Uganda harakati si ndogo. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shughuli imemalizika vizuri.
Hii ni Mtoro TV.